Tarehe ya mwisho iliyotolewa na Niger kwa askari wa Ufaransa kuondoka katika ardhi ya nchi hiyo imefika. Baraza la Taifa kwa ajili ya Ulinzi wa Watan, National Council for Safeguard of the Homeland CNSP, ambalo liliundwa hivi majuzi na viongozi wa mapinduzi ya kijeshi nchini Niger, limeitaka Ufaransa ihakikishe kuwa ifikapo Septemba 3 iwe imeshaondoa vikosi vya jeshi lake vilivyoko nchini humo. Mwakilishi wa baraza hilo amekumbusha kuwa Ufaransa ilipewa muhula wa siku 30 iondoe askari wake nchini Niger, na akabainisha kwamba muhula huo utamalizika tarehe 3 ya mwezi ujao wa Septemba na wala hautaongezwa baada ya hapo. Kwa hiyo makamanda wa jeshi la Ufaransa ndio watakaobeba dhima ya chochote kitakachotokea. Tarehe 26 Julai 2023, walinzi wa rais wa Niger walifanya mapinduzi dhidi ya rais wa nchi hiyo Mohamed Bazoum, na mkuu wa walinzi hao Jenerali Abdurrahman Tchiani alijitangaza kuwa kiongozi mpya wa nchi na mkuu wa baraza la mpito. Baada ya mapinduzi hayo, Ufaransa ambayo imejipa haki ya kuwa na maslahi mengi na makubwa katika nchi ya Kiafrika ya Niger iliyoko kwenye eneo la Sahel, sio tu ililaani hatua hiyo iliyochukuliwa na jeshi, bali ilitoa wito pia wa kurejeshwa madarakani rais aliyepinduliwa Mohamed Bazoum. Msimamo huo wa Ufaransa uliungwa mkono na nchi nyingine za Magharibi. Hayo yalijiri ili hali kuna manunguniko mengi sana miongoni mwa wananchi wa Niger juu ya kuwepo wanajeshi wa Ufaransa nchini mwao, na kumetolewa miito mingi ya kuitaka serikali ya kijeshi ikate resheni ya chakula na mgao wa umeme na maji kwa kambi ya Ufaransa iliyoko katika mji mkuu wa Niger, Niamey, ili kuwalazimisha wanajeshi wa Ufaransa waondoke nchini humo. Mbali na hayo, serikali ya kijeshi ya Niger imeuzingira ubalozi wa Ufaransa mjini Niamey na kulikatia maji na umeme jengo la ubalozi huo kwa lengo la kumlazimisha balozi wa Ufaransa na wafanyakazi wake waondoke nchini humo. Baraza la kijeshi la Niger limeituhumu serikali ya Ufaransa kwa kile ilichokiita kuingilia kijeshi nchini Niger baada ya Mohamed Bazoum kuondolewa madarakani. Itakumbukwa kuwa wizara ya mambo ya nje ya Ufaransa ilitamka bayana kuwa inaunga mkono kwa dhati juhudi zozote za jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS za kumrejesha madarakani Bazoum. Baada ya kuondolewa vikosi vya jeshi lake katika nchi za Mali na Burkina Faso katika miaka ya karibuni, Ufaransa ilikuwa imeelekeza mkakati wake mpya wa sera ya kigeni nchini Niger kwa madhumuni ya kufikia malengo yake ya kijiopolitiki magharibi mwa Afrika. Hata hivyo, mapinduzi ya hivi karibuni nchini Niger yametibua mipango ya Paris katika nchi hiyo na kuifanya ikabiliwe na vigingi na vizuizi vikubwa. Niger ni mmoja wa wadhamini wakuu wa madini ya urani yanayohitajiwa na vinu vya nyuklia vya Ufaransa, lakini usafirishaji wake kuelekea Paris umesimamishwa baada ya mapinduzi ya hivi majuzi. Inavyoonekana, kuna kampeni kubwa imeanzishwa barani Afrika ya kukabiliana na hatua na mikataba ya ukoloni mamboleo ya nchi za Ulaya, hasa Ufaransa ambayo imeshika kasi zaidi, hususan baada ya mapinduzi ya hivi majuzi nchini Niger na kusitishwa mauzo ya urani kwa Ufaransa. Kwa hakika kuwepo kwa Ufaransa katika nchi za Afrika Magharibi katika eneo la Sahel kwa miaka kadhaa sasa, ikiwa ni pamoja na Burkina Faso na Niger, na unyonyaji wa kisiasa na kiuchumi inazozifanyia nchi hizo kwa upande mmoja na kuendelea kuwafukarisha raia wa nchi hizo kwa upande mwingine, kumewafanya wananchi wengi wa Burkina Faso na Niger wapinge kuwepo kwa Ufaransa katika nchi zao. Na hii ni katika hali ambayo hali ya mambo ilivyo hivi sasa ni ya kufurahisha kwa Ufaransa, ambayo inatoa kwenye migodi ya Niger fueli nyingi inayotumika katika vinu vyake vya nyuklia na ina mikataba mingi iliyofungiana na Burkina Faso. Kuhusiana na suala hilo, Michael Shurkin, mtaalamu mwandamizi wa Baraza la Atlantic, anasema kwa kuzingatia historia ya ukoloni barani Afrika, kizazi kipya cha Afrika kinaziona nchi za Magharibi kuwa ndio sababu ya umaskini, ufisadi, fikra finyu za kisiasa zilizoko Afrika na hali zilionayo hivi sasa nchi za Kiafrika, na kinaamini kuwa Ufaransa ndiyo inayobeba dhima ya masuala ya kujitokeza kwa hali hiyo inayotawala hivi sasa. Nchi za Kiafrika ambazo kwa takriban karne 5 zilikuwa zimegubikwa na kuelemewa na wingu zito la ukoloni wa Ufaransa, hivi sasa moja baada ya nyingine zinajipapatua ili kuikata minyororo ya ukoloni na unyonyaji wa nchi hiyo ya Ulaya. Mali, Burkina Faso na Niger ni nchi tatu ambazo katika kipindi cha mwaka mmoja sasa zimejitoa kwenye mduara huo, na hivi karibuni Gabon imekuwa nchi ya nne iliyojiunga na orodha ya nchi zilizofanya mapinduzi ya kijeshi barani Afrika.
Tovuti ya Politico imeandika yafuatayo juu ya suala hilo. Gabon ilionekana kuwa msingi na muhimili wa mfumo wa Françafrique unaojumuisha nchi ambazo viongozi wake wamekuwa wakipata uungaji mkono wa kisiasa na kijeshi wa Ufaransa mkabala na kuinufaisha Paris kwa fursa za kibiashara, hususan za kujipatia maliasili za nchi hizo. Licha msimamo wa uingiliaji kati ulioonyeshwa na ECOWAS kuhusiana na hali ya ndani ya Niger na tishio iliyotoa juu ya kuingilia kijeshi katika nchi hiyo ya magharibi mwa Afrika, ambalo ni uamuzi unaoendana na ulindaji maslahi ya madola ya magharibi hususan Ufaransa huko nchini Niger. Nchi za Burkina Faso na Mali zikiwa majirani wa Niger zimetamka kinagaubaga kwamba zitauchukulia uingiliaji wowote wa kijeshi dhidi ya wafanya mapinduzi wa Niger kuwa ni sawa na kutangaza vita dhidi yao. Inavyoonekana, mvutano kati ya Niger na Ufaransa umepanda moto zaidi kutokana na hatua za hivi karibuni zilizochukuliwa na utawala wa kijeshi wa Niamey dhidi ya Paris na maslahi yake, hususan muhula wa mwisho iliyotoa wa kuondoka askari wa Kifaransa nchini Niger ifikapo Septemba 3, hatua ambayo inachukuliwa kuwa ni mabadiliko makubwa katika kadhia hiyo. Maswali yanabaki. Kwa nini Ufaransa anaendelea kuing'ang'ania Niger? Kwa nini baadhi ya viongozi ndani ya bara la Afrika hawatoi tamko la pamoja la kutaka Ufaransa aachane na taifa hilo na wao washughulikie mambo yao kiundani wenyewe? Sasa nikupeleke kwenye taarifa nyingine ambayo hii ni ndani ya bara la Afrika ambalo limeendelea kukumbwa na machafuko ya mapinduzi. Umoja wa Afrika umesimamisha wanachama wa Gaboni baada ya mapinduzi ya kijeshi katika taifa hilo la Afrika ya Kati. Umoja huo umesimamisha ushiriki wa Gabon katika shughuli zake na taasisi zake zote mara moja. Siku ya Alhamis tarehe 31 mwezi wa 8 2023, Baraza la Amani na Usalama la umoja huo lilisema kuwa linalaani vikali mapinduzi hayo yaliyomwondoa madarakani Rais Ali Bongo wiki chache zilizopita. Umoja huo wa Afrika pia ulisimamisha wanachama wa Niger baada ya mapinduzi ya kijeshi mwezi Julai. Wanachama wa Burkina Faso, Mali, Guinea na Sudan katika umoja huo pia umesimamishwa tangu mapinduzi ya kijeshi katika mataifa hayo. Katika hatua nyingine, mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema kuwa umoja huo unapinga kutwaliwa kwa nguvu kwa mamlaka nchini Gabon. Na katika taarifa yao, Borrell amesema kuwa changamoto zinazoikabili Gabon lazima zitatuliwe kulingana na kanuni za sheria, utaratibu wa kikatiba na demokrasia. Na taarifa hiyo imeendelea kusema kuwa amani na ustawi wa taifa hilo pamoja na utulivu wa kikanda unategemea masuala haya. Na Borrell ametoa wito wa mazungumzo jumuishi na madhubuti badala ya nguvu ili kuheshimu utawala wa sheria, haki za binadamu na matakwa ya raia wa Gabon. Lakini nikwambie pia maafisa wa jeshi wametangaza kuvunjwa kwa taasisi zote za serikali. Jeshi lilipindua serikali ya Gabon mapema Jumatano tarehe 30 mwezi wa 8. Maafisa wa jeshi hilo wakatangaza kupitia televisheni ya taifa kwamba taasisi zote za serikali zimevunjwa. Matokeo ya uchaguzi wa hivi karibuni kufutwa kwa sababu ya dosari za uchaguzi na mipaka nchi hiyo kufungwa. Muda mfupi kabla mapinduzi hayo, maafisa wa uchaguzi walikuwa wamemtangaza Bongo ambaye amekuwa uongozini tangu mwaka 2009 ni mshindi wa uchaguzi huo wa Agosti 26, na Jumatano jioni viongozi wa kijeshi walimtaja mkuu wa ulinzi wa rais Brice Clotaire Oligui Nguema kama kiongozi wa mpito wa taifa hilo. Na nikwambie, ipo hii clip hapa unayoitazama. Hii klipu mara ya kwanza wakati naiona nilidhani labda ni klipu tu iliyovujishwa kwa ajili ya kuchafua labda sifa ya kiongozi, lakini nikwambie klipu hii ni ya uhakika kabisa. Inamwonyesha mtoto wa Rais Bongo, Noureddin Bongo Valentin, ambaye huyu amekamatwa na mabegi ya hela zaidi ya bilioni 16 yaliyokuwa yamehifadhiwa nyumbani kwa mnadhimu wake mkuu, Chief of Staff, Jumatano hii. Kwa hiyo hii ni hali halisi unavyoiona. Mtoto wa Ali Bongo hajui afanye nini, lakini pesa zote hizi zimekamatwa. Fedha zote hizi zilikuwa za wananchi au ni fedha zao binafsi? Maswali bado yanabaki. Je, kile kinachowakabili viongozi wa Afrika, masuala ya rushwa, wataweza kukabili kwa hali hii na masuala mengineyo?
Valentin figure lui aussi au nombre des arrestations du jour, avec en sa possession plus de 4 milliards de francs CFA, plusieurs biens matériels, immobiliers et des parkings à couper le souffle.
Oui, il a été retrouvé chez moi, oui.
Quelle est l'origine de cet argent?
C'est des fonds de campagne.
Fonds de campagne.
Oui.
Et combien au total?
Je ne sais pas. Je ne sais pas s'ils ont dû compter, je ne sais pas.
Une estimation?
Je saurais vous dire. Je saurais vous dire, c'est les valises, comme ça, je ne sais pas combien de valises contient, donc je ne peux pas vous dire. Je sais pas.
Ça a été retrouvé dans quelle pièce de votre maison?
Dans le salon, c'était dans le salon. Dans la pièce, au milieu.
Est-ce que vous êtes banque pour justifier, êtes-vous une banque pour justifier ou pas?
Non, non. Enfin, je vais pas rentrer là. Si je comptais, c'est pas... Non. Bon, faut dire que la...
Nikurudishe nyuma kidogo, Museveni na aliyekuwa rais wa awamu ya 5 wa Tanzania hayati JPM walisema haya juu ya Afrika, namna ambavyo viongozi wa Afrika wanapaswa kusimama kidete, kusimama pamoja, kusaidia bara lao.
Afrika ina jukumu kubwa la kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Afrika imekuwa na matatizo madogo lakini mengine makubwa ya kutokushikamana na kuanza kubaguana kwa makabila yetu. Afrika tumekuwa na matatizo ya rushwa, na rushwa imekuwa ni kansa kubwa. Tumeamua mimi na Mheshimiwa Museveni kwamba tutashikamana kwa pamoja katika kupambana na uchumi wa kisasa na kupiga vita rushwa katika maendeleo yetu. Mimi kwangu kule nimeshaanza, mafisadi tunawashughulikia kikamilifu. Lengo ni kuhakikisha rasilimali ndogo inayopatikana iende kwa wananchi maskini.
Haya, mbali na hayo, viongozi wa mapinduzi nchini Niger wameyazuia mashirika ya Umoja wa Mataifa, mashirika yasiyokuwa ya serikali na yale ya kigeni kufanya kazi katika maeneo ya operesheni za kijeshi. Bila kutaja maeneo yaliyoathirika, taarifa wizara hiyo imetangaza kupitia redio Taifa imesema kuwa kutokana na hali ya sasa ya kiusalama nchini humo pamoja na kujitolea kwa jeshi la nchi hiyo katika operesheni zake, shughuli zote za mashirika hayo zimesimamishwa kwa muda huko Niger. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hichi ni kile ambacho kinaendelea ndani ya bara la Afrika. Nitaendelea kukusogezea hatua kwa hatua juu ya yale ambayo yanaendelea kufanyika katika bara hili la Afrika. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa Paris Today. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.